Asalamu alaikum, karibu sana katika mazungumzo ya Mpenja na leo niko na mtu ambaye, hebu sikia.
Umepigwa kwa bleach original. Hii ndio iliyoanzisha bleach humu ndani. Pacome Zouzoua tengeneza pasi ile kwa Lomalisa, bembeleza mpira ule wa cross. Oh! Again and again and again, Mudathir Yahya kutoka Jang'ombe anaichukua Tanzania na kuiweka kwenye viganja vyake, anapiga hello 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 hello, mbona.
Na barobaro wa TBC. Kwanza wana maana gani barobaro wa TBC?
Barobaro ni kama Yoso, mtu mdogo mdogo aliofika umri, yani yupo katikati ya umri wa majukumu na umri wa utoto.
Mdogo mdogo. Kwa ndo wewe ukisikia kama hivi, mara nyingi ukiwa kwenye commentary booth hujui umefanya nini kikubwa mpaka utakaposikiliza. Ulivyosikiliza magoli haya manne ulivyotangaza, umepata hisia za namna gani?
Nafikiri siwezi kusema kwamba nimewatendea haki 100% Young Africans, lakini at least naweza nikawa nimejitahidi kuwafikisha kwenye kile ambacho pengine ilikuwa ni baadhi ya matarajio. Ingali kuna wakati ukisikiliza, kumbe ningeweza kufanya zaidi ya hapa na ningeweza kufanya zaidi ya hapa, lakini mara zote huwa naamini kwamba kila kinachofanyika na kila kinachotokea kinatokea kwa sababu kwa wakati huo ni moment ambayo inakuja. Si kitu ambacho unaweza ukajiandaa kwamba nitasema hivi hivi hivi, kwa sababu ni moment ambayo inakuja on the spot. Kile ambacho wewe unajiandaa nacho ni kile ambacho ni obvious kwamba mpira labda ukisimama nitasema hivi kulingana na move itakayokuwa imefanyika ama kulingana na mchezaji anayezungumza, kwa sababu wachezaji unaandaa labda profiles zao, na huwa natenga muda mwingi pia kufahamu maisha ya nje ya mpira ya mchezaji. Nafikiri ndio sehemu ambayo na dedicate zaidi muda wangu, kwa sababu ndio eneo ambalo mimi nahisi linaweza likawa ni mpira ni mchezo ambao si tu kile kinachochezwa pale uwanjani. Umeanzia mbali sana kwenye maisha ya mtaani, umeanzia mbali sana kwenye maisha ya nje ya kile tunachokiona kwenye pitch. Kwa hiyo ni muhimu watu pia wakawa wanafahamu hizo sides. Yes.
Ukifuatilia matangazo ya TBC1 ya mpira kwa sasa hivi, jina ambalo linawajia kwa haraka haraka mashabiki wengi wa soka ni Nazareth Upete, barobaro wa TBC, na watu wana enjoy kuanzia ile World Cup ya mwisho, nafikiri ile ndo ya 22 na ya Qatar ndo watu wengi wali kuzingatia. Baada ya hapo umefanya vizuri kwenye AFCON, umekuwa ukifanya ligi kuu kwa radio kwa sababu ni TBC ndo ina haki ya matangazo. TBC bwana ni Upete bwana saizi, hata kabisa, yani ule Upete ni bara. Ukisikia hivi unajisikiaje?
Kwanza ni kusema tu alhamdulillah, kwa sababu ukweli ni kwamba ni ndoto ya kila mtu ambaye amesoma mawasiliano kwa umma, anatamani kila siku kuwa kwenye sehemu ambayo watu watadeliver, watapokea ile message ambayo yeye anataka kuipeleka. Hiyo ni kitu cha kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo wengi tunaotangaza mpira. Na TBC tu tupo karibu 16 pale pale TBC. Lakini sio Upete peke yake, ni watu wengi ambao wapo nyuma ya Upete kila siku. Bahati mbaya tu huwa hawaonekani. Ni watu wengi ambao wanafanya kazi nzuri sana huko nyuma ambayo inaweza ikawa mimi na present kidogo tusifikii vile viwango ambavyo wao wanataka nifikie. Lakini ndio ubinadamu wenyewe, siwezi kukamilika kwa 100%, lakini kitu kizuri ni kwamba tunajifunza kila uchwao, kila siku. Kuna watu wengi sana ambao wanamfanya Upete aweze kuzungumza vile. Kuna mtu kama Baraka Mpenja inawezekana asiweze kuzungumza kwa sababu labda siwezi kumwandika kila siku ama siwezi kumwandikia sana, kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi. Lakini pia kuna watu kama kina Enoch Bwigane, hawapo mbele ya kamera, lakini wapo kina Jesse John.
Kamarada.
Kila mtu mimi huwa naona ni sehemu ya kujifunza. Ndio maana mimi si mfuatiliaji mzuri sana wa kuangalia mechi kila siku, ila huwa napenda kusikiliza mara nyingi. Mechi nyingine nasikiliza tu kwenye radio ambayo hata sio TBC, ili niende kujifunza zaidi Kila mtu ana strength na weakness yake. Sasa wewe ni kutafuta strength za watu na unajifunza, mwisho wa siku na unajaribu.
Wanasema mtu bora ana capitalize kwenye udhaifu wa wengine kwenye field yake aweze kuwa bora. Namna unavyofungua mechi, kwangu mimi unafanya vizuri sana. Inapochezwa mechi kubwa, namna unavyocompose maneno yako, mtiririko wa maneno kwenye opening ya mechi ni kitu ambacho ni sensational. Inakuchukua muda gani kufanya maandalizi, hasa ukienda kwenye mechi kubwa kama ya jana ambayo Yanga amecheza na CR Belouizdad?
Ni kitu ambacho kinakuja wakati wa timu zinafanya warm up. Timu zikiwa zinafanya warm up, nikiwa naziangalia pale, naweza nikapata. Mara nyingi mimi siandai kwamba nitafungua hivi. Ni kitu ambacho kinakuja pale kulingana na atmosphere ninayoiona, kulingana na, kwa sababu unaweza ukaandaa labda ukategemea watu watakuwa wengi, alafu ukaona watu wachache. Sasa wewe siku hiyo uliamua kuintro kulingana na fan base unaiona. So mimi najaribu kuangalia vitu tofauti tofauti. Kuna historical introduction ambayo labda nitatrace tu history, labda historia fulani fulani fulani. Kwa mfano final ya World Cup, tunaangalia sababu ya hii World Cup kuchezwa. Watu wengi wanaona tu World Cup, lakini hawajui ni nani pioneer wa ile World Cup. Ndio maana nilifikiria nikasema Jules Rimet ndio anayebeba hii. Tena ilikuja wakati mimi nimeshaandaa lineups zote, nikawa nakumbuka kwamba Jules Rimet, moja kati ya speech bora iliyowahi kuvuta hisia za watu wengi, alisema mwaka ule wakati anatangaza kuanza kwa World Cup ni usiku ambao alifurahishwa sana na mke wake. Nikaona siacha nianze nayo.
Sikusikia ulianzaje mechi ya jana kwenye ufunguzi Yanga na Belouizdad. Unakumbuka?
Nafikiri nilizungumzia zaidi atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia
Ni ngumu kukumbuka kwa kila neno jinsi ilivyokuwa, lakini at least mimi, unajua mimi mtangazaji kama wewe, hebu tupe kidogo ilikuwaje kwenye mechi ambayo watu walikuwa ni wengi na ilikuwa na mvuto wa aina yake.
yes, general, yes.
Wewe ni master bwana kwenye ile eneo.
Nafikiri kitu ambacho naweza nikakikumbuka ni kwamba wameitafuta hii nafasi tangu mwaka 1998, hawajaingia kwenye hatua ya robo fainali, lakini hii ni hatua nyingine, ni siku nyingine ya Yanga Afrika, wakati ambao pengine nyinyi mna wakati ya tamaa, wao wana imani yao peke yao na Mungu wao, wanaamini tofauti. Atmosphere ni toto horrible, inatisha mno, si mara nyingi unaweza ukaona hiki, lakini leo wameita Pacome Zouzoua. Ni Pacome ambaye anakuja kwenye dimba la katikati, anaitaka mechi. Yanga Afrika wananchi wanaitaka mechi ya kihistoria, wanahitajika kushinda mabao 4. Je, unafikiri huu mtego ni rahisi? Ni wao peke yao wanahitajika kushinda chini ya 4 ili waende wakaitafute sare Cairo nchini Misri dhidi ya Al Ahly. Yanga Afrika in a dreamers night, wapo under the lights of Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, usiku wa kiza. Wao wanahitaji kuwajibika kwa zaidi ya 100%, wanahitaji kuwajibika zaidi ya vyote walivyowahi kuwajibika. This is horrible atmosphere, total horrible. Wanahitaji kufanya jambo lao. Nafikiri ilikuwa
Nafikiri unaona namna ambavyo Upete ni mzuri wa mashairi ya kufungua mechi. Mimi nimejikuta kama niko uwanjani. Mimi nafurahi sana kazi bora anayofanya. Na nikukumbushe tu kwamba Mpenja TV inadhaminiwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi. Kwa hiyo kama unataka kulinda kampuni ama shughuli zako binafsi, unataka bodyguard, wana watu vibaba wameshiba, utapata ulinzi. Lakini kama unataka nguo safi, nguo ambazo ni za kisasa, fika katika maduka ya Vunja Bei Dar es Salaam. Kuna maduka Mbeya, Mwanza na mikoa mingine mingi tu ambapo Vunja Bei wanauza nguo za kiume na pamoja za kike. Kwa hiyo ni wewe kuchagua ufike duka gani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pacome Day ni siku ambayo imefana na yeye mwenyewe amepiga mpira mkubwa sana. Hakufunga goli lakini aliassist goli la Kennedy Musonda, was fantastic. Na nilikuwa naona hapo amewapekenyua, amefanya nini, Chiki kawafanya nini, ilikuwa ni kujaribu kunogesha kile ambacho kilitokea. Comment yako ikoje kuhusu Pacome Zouzoua, moja kati ya wachezaji wazuri sana?
kwanza kwa kuhusu jana, Kile kitu alichokifanya, pengine si wengine tukisifia tunaweza tukaonekana kama tumezidisha sana, lakini bahati nzuri CAF ametusaidia. Leo wametoa skill of the day na wameiweka ile ya Pacome. Ni kitu ambacho mimi bahati nzuri nilikuwa Singida last season wakati Yanga wanacheza na Singida. Nilishasikia kwa mtu mmoja, rafiki yangu mmoja kutoka Misri, akaniambia bwana, Ivory Coast pale kuna mchezaji. Nikamwambia unamzungumzia yupi? Akaniambia kuna mtu anaitwa Mohamed Zougrana. Nikamwambia yes, namfahamu vizuri sana. Holding midfielder wa maana sana. Alivyonipa ile idea, faster faster nikaiandika kwenye Instagram yangu kwamba kama kuna timu inataka wachezaji wanaandika afu na wa mention tu.
Okay.
Nikamwambia nendeni mkamchukue Atula Kwasi yao fullback ya kulia, Salif Kulibali fullback ya kushoto. Nendeni mkamchukue Oula Aniset wingi ya kulia, Kramo Aubin wingi ya kushoto, Pacome Zouzoua. Nikamwambia yule ni fundi ambaye mkimpata yule mtakuwa mmemaliza kila kitu.
Aubin Kramo Simba wakamnyaka.
Simba wakampata.
Simba wakamchukua Pacome yao.
Yanga yes, alafu
Yanga wakamchukua, yes.
Mohamed Zougrana akaenda USM Alger. Walikuwa na kizazi bora sana ASEC ambacho sasa hivi kinaweza kikawa kisizungumzwe sana, lakini nikuhakikishia hata msimu ujao wataendelea kusumbua sana. Kwa hiyo Pacome nilishamwandika hivyo, na siku aliyosajiliwa mara nyingi nikiandika profile ya mchezaji siku anayosajiliwa tu huwa napenda kuweka pale chini utani, mwishoni nikaandika kama msipombadilishia soksi huyu mtu, niliandika hivyo. Kwa hiyo wasioni kitu kipya sana ambacho labda tunamchukulia poa kwa sababu tupo naye kila siku, lakini pia inawezekana tunamshangaa sana kwa sababu tuliweka matarajio kwamba ni usajili wa kawaida. Yes, lakini super midfielder, super, yani ana uwezo mkubwa sana. Mimi namheshimu mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira mguuni afu anajua kama ana uwezo huo na ana uthubutu wa kufanya hivyo akafanikiwa. Wachezaji wengi huwa wanapenda kukaa na mpira mguuni lakini mwisho wataupoteza. So definitely nafikiri alifanya mechi nzuri sana, ingali nitatofautiana na watu wengi wanaompa man of the match. Yes, mimi kwangu man of the match nafikiri alikuwa Khalid Aucho, japo Pacome was so fantastic.
Khalid Aucho anafanya kazi nzuri na bora na ndo alikuwa msingi kwenye eneo la Yanga la midfield, na sio mechi ya Belouizdad, ni mechi nyingi anafanya hivyo, lakini ukiangalia Pacome alivyofanya, Stephane Aziz Ki alicheza, alikuwa na mechi nzuri, Mudathir Yahya alikuwa na mechi nzuri, Kennedy Musonda pia alikuwa na mechi nzuri, lakini Joseph Gede ambaye alifunga goli la 4, ni kama watu walianza kumkatia tamaa, wakahisi hana chochote, akaibukia FA, watu wakaona huyu naye huko akutana na polisi imechoka bwana, amekula mtu mkono, tutaona na Belouizdad.
Kakutana na polisi.
Lakini amefunga goli zuri ambao alianzisha akakimbia kwenye njia, Aziza akaweka pasi, alifunga. Kwa kifupi, maoni yako ni yapi kuhusu namna kikosi cha Yanga kinavyo deliver uwanjani na kupata matokeo
Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao hawawezi kudeliver jumla kwenye hiyo timu mpaka wahame timu.
mpaka waondoke?
Ni kama mfano ambao huwa napenda kuutoa. Mimi naamini Kramo Aubin ndio ulikuwa usajili wa hatari zaidi kwa Simba msimu huu. Ni mambo tu yameenda kombo, lakini bado naamini hivyo. Mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Young Africans wana maeneo matatu ambayo ni mtaji mkubwa sana. Cha kwanza ni wale watu watatu waliopo pale katikati. Mimi sio kocha, lakini kitu ambacho naweza nikakieleza kwa ufupi ni kwamba ukiwa na namba 10 watatu ndani ya kiwanja wakawa kwenye ubora wao, kwa sababu Maxi ni nambari 10 pase, Aziz ni nambari 10 pase, na Pacome aliingia kwenye kikosi cha ASEC kama mbadala wa Stephane Aziz Ki baada ya kuondoka. Tafsiri rahisi ni kwamba wale namba 10 watatu wote wanacheza nyuma ya viungo wenu, katikati ya mstari wa kiungo na safu ya ulinzi. Mkizubaa kwa sababu ya uwezo wao wa kufunga na kutengeneza nafasi, watakuumizeni. Ndio maana kwa nini sasa hivi kila mtu anaweza kuona madhaifu ya Yanga kwenye eneo la ushambuliaji? Ni kwa sababu mipira inafika kwa mastriker.
Nafasi nyingi zinazotengenezwa mastriker wanazikosa. Hatuwezi kumlaumu striker kama hakosi nafasi kwa sababu hayupo kwenye hilo eneo.
Kwa sababu kukosa nafasi jambo moja, lakini kuwa kwenye nafasi ya kukosa nafasi jambo lingine.
Yes, ni jambo lingine. Na mpira kama unafika, delivery inafanyika na inafika. Maanake watu ndio pale wanapokuja kulaumu kwamba huyu striker gani mzito hivyo, lakini kumbe wakati mwingine ni the way wale watu wanavyocheza. Hiyo ni silaha ya kwanza. Lakini eneo la pili ni pale kwa Mudathiri na Aucho.
Na Aucho.
Pana operate kazi nyingi sana. Mudathiri nafikiri ndio bingwa wa michezo ile ya kutojihusisha na mchezo mpaka kujihusisha na matukio. Kuna wakati watu wanacheza mpira, ye hayupo kabisa kwenye ile eneo, atatokea kusikojulikana, mpira ukitupwa tu yupo kwenye ile eneo la mwisho.
Ni kama goli la kwanza la jana.
Yes.
Aliingia hivi akachoropoka mpira huku akaiweka.
Na ilikuwa ni move ya pili. Move ya kwanza alikosa kwa kichwa. Lakini pia amefanya hivyo msimu huu, nafikiri magoli matatu ama manne yametokana na third man running. Unatoka kusikojulikana unakuja unatupia kwenye eneo. Aucho ana operate kwa kiwango cha juu sana. Bahati mbaya tu hayupo kwenye eneo ambalo linavutia sana mbele ya macho ya watu wengi. Yaani eneo la Aucho halikupi assist nyingi, halikupi pia magoli, wala huwezi ukamwona huku nyuma kwamba yeye ni finishing. Ila mara nyingi utamuona kwenye tukio la migongano zaidi, kwa sababu ndio eneo ambalo watu wengi huwa wana concentrate. Lakini nafikiri ni mchezaji ambaye ametengeneza urahisi sana kwa Yanga Afrika kucheza, na asipokuwepo ndio unagundua kwamba leo Aucho hayupo.
Eneo la pili hilo. La tatu?
Yes. Djigui Diarra,
Nyanda wa boli.
Topman. Yule jamaa. Uwezo mkubwa sana wa kuichezesha timu. Kuna wakati ambao walinzi wake wanafanya makosa sana, lakini yanashindwa kuonekana kwa sababu yeye yupo. Kuna Yanga jana wangetibuliwa hesabu. Kuna muda fulani wakati mpira unaanzishwa na alikuwa ni Bakhir, Mohamed Bakhir. Aliucheza na Bengiti. Bengiti ni mtu mwenye akili sana na uwezo wa kuthink faster na kufungua. Djigui aliona kabisa ile move kutoka mbali, akamwita Max aje. Wakati Max anarudi, Bengiti ndo anapiga.
Anapiga.
Akaweka mguu akawa ameuscreen. Move ile kaiua Djigui Diarra. Lakini ya pili ni Lamine Diallo. Kwenye wakati ambao walinzi wa Yanga wameshapotea wote, Djigui akachomoka golini kwake, yani alichomoka moja kwa moja akaenda akatanua akanani akafinya goli. Akamnyima uone yule jamaa, akanyanyua akavusha goli. Kwa hiyo nafikiri hayo ni maeneo ambayo Yanga wamekuwa comfortable nayo sana. Aucho kama kiongozi ambaye havai tu kitambaa. Djigui ameshakuwa captain wa timu ya taifa ya Mali kwa muda mrefu tu ya vijana mpaka huko kwenye timu ile ya CHAN. So wana wachezaji wengi viongozi. Ukitazama Dickson Job amekuwa captain wa under 17 ya Tanzania. Mwamnyeto amekuwa captain wa Stars na Coastal Union na Yanga pale pale. Khalid Aucho amekuwa nahodha kwenye timu ya taifa ya Uganda tangu akichukua kitambaa kwa kina Emmanuel Okwi. Ukija pia kule kwa Stefan Azizi Ki, kuna wakati alikuwa captain msaidizi pale ASEC. Ukija kwa Maxi Mpia Nzengeli alikuwa captain wa AS Maniema ile. Kwa hiyo wana wachezaji wengi viongozi ambao wanawarahisishia sana kazi ya kuifanya ndani ya kiwanja.
Djigui Diarra, Yao Kouassi Attohoula, Joyce Lomalisa Mutambala, Dickson Job, Dickson Ibrahim Bacca. Back four, Mudathiri, Aucho, Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Kennedy Musonda. 11 imekamilika iliyoanza. Ulivyoona kikosi cha Yanga kina hizo mashine, ulikuwa unaziona goli 4-0 au ulikuwa unahisi Yanga inashinda lakini haiwezi kawa 4? Ulikuwa unaona kabisa kichapo ama gongo nyingi kama hizo wanakula Belouizdad?
Wasiwasi wangu ulikuwa ni mmoja tu, umaliziaji wa Young Africans. Hicho ndio kitu pekee, kwa sababu Young Africa nadhani game chache sana ambazo wamekuwa low msimu huu, lakini games nyingi, hata ile ya Belouizdad ya mwanzo, shots on target 4, off target 4, jumla 8. Possession haikuwa mbaya, nafikiri ilikuwa zaidi ya 50. Kwa tafsiri rahisi, Young Africans alizidiwa timing ya saa ngapi nafunga na saa ngapi nazuia. Lakini Yanga wakati wametoa ile lineup yao, nilikuwa na Evans Muhando pale ofisini, nilikuwa namwambia Yanga wakiwa kwenye ubora hii mechi wanashinda. Nimwambia hivyo, yani wachezaji wao wakiwa kwenye ubora wao Yanga wanaweza kushinda, kwa sababu walikuwa wamekuja na ile ile script ambayo Imekuwa ikitumika kuwanyongea watu.
Mm.
Ile ndo ilianza kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, ile imeanza mechi nyingi sana. Vile vile hakuna badiliko hata moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati ambao mwalimu pale katikati alicheza na back 3 kwenye mechi zile za katikati, lakini kaonekana wachezaji hawapo comfortable.
Mm. Mm.
Nafikiri mwathirika wa kwanza alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini wengine wote walionekana at least wanaweza kucope kwenye kuzuia, lakini sio kwenye kuattack.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wakati ambao unamuelewa Gamondi na walimu wengi wa Amerika Kusini wana sifa ya wanasema ujeuri ama kuamini kile alichokuwa nacho.
Mm. Mm.
Ukimsikiliza, nilikuwa namsikiliza Gamondi kwenye tano kabla ya kuingia, wakati timu zinafanya warm up, alisema CR Belouizdad tunajua ni timu nzuri, lakini wajue wana mechi ngumu na tutashinda.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa kauli ya mtu mwingine anaweza kusema ni kiburi sana, ni jeuri, lakini ni walimu wengi wa Amerika Kusini wapo hivyo.
Mm.
Nafikiri yes, hata Robertinho alikuwa hivyo na hivyo.
Wako hivyo. Mm.
So Young Africans wana kila sababu ya kuweza kuzisumbua timu nyingi. Ndio maana wakati Yanga wanafunga funga tano pale mwanzoni, watu wengi walikuwa wanasema Yanga anacheza na vibonde.
Mm.
Nilisha question kwamba tuna timu ngapi za level ya KMC, tuna timu ngapi za level ya JKT.
Mm.
Kwa hiyo kama tuna timu nyingi za level hiyo, tunapaswa kujua kwamba inawezekana kama Yanga na timu 12 za level ya KMC na timu nyingine za namna hiyo, ukitoa Simba na Azam yani at least au wana compete naye, lakini wengine waliosalia kama wana viwango vile vya KMC na JKT, huwezi ukataraji kitu tofauti na kile ambacho nakiona.
Mm. Mm. E bwana, ni mazungumzo yangu mimi Baraka Mpenja na Nazareth Upete, mtangazaji barobaro wa TBC, kijana hodari sana huyu. Na kama unahitaji kwenda ibada ya hija na umra, basi itafute taasisi ya Manaski, hawa watakusafirisha kwa gharama nafuu, dola 5200 unaenda kule Maka kwa ajili ya kuhiji na kufanya ibada ya umra. Ni jambo zuri kwa imani ya dini ya Kiislamu. Lakini kama unataka kuagiza gari la aina yoyote ile, watafute Automedal Motors. Hii ni kampuni ambayo inapatikana Dar Free Market chini ya mkurugenzi mtendaji Ahmed Ali ambaye ni semaji la Simba maarufu semaji la CAF. Hapana shaka kuna siku utataka kuagiza gari eh? Nenda kwa Ahmed Ali bwana.
Inshallah. Hilo lipo wazi sana.
Na tukija Simba Sports wana kibarua kigumu sana na Jwaneng Galaxy ambayo itakuwa ni Machi 2 uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na Jwaneng Galaxy ni mzimu unaotisha kwa Simba, walishawafanyia kitu kibaya. Bila shaka watakumbuka kwamba tuligongwa na nyoka. Kwa hiyo jana ilikigusa, ulikuwepo bila shaka.
Nilikuwepo kwenye ile mechi.
Unaiona Simba ikishinda huo mchezo na kwenda robo finali, mahala ambapo wamezoea sasa kucheza, na wasipoenda pengine itakuwa ni anguko kubwa.
Hakuna excuse kwa Simba kucheza mchezo huo. Yaani hakuna excuse kwa sababu mimi nalikuwepo pale uwanja wa Mkapa.
Mm. Wakati wanakaangwa 3-1.
Nafikiri nilikuwa second com wa Oscar Urasa.
Mm.
Asa hakuna siku nilopokea matusi mengi kama ile siku.
Watu wakakukalia kooni bwana.
Ile siku bwana, ipo siku nitakutafutia ile commentary alafu nitakutumia mwanzoni.
Mm.
Wakati Simba wanafanya warm up, walifanya warm up ya phase moja tu.
Mm. Mm.
Walienda pale walivyofika kila mchezaji akawa anabutua mpira juu. Walivyobutua butua, kilichofuata wakaenda wakakimbia tu.
Mm.
Afu wakaanza kupiga wakarudi vyumbani.
Mm.
Na walikuwa wanasimama tu wengine. Hawakuwa serious hata kidogo.
Na pengine matokeo aliyopata ya kwanza 2-0 Gaborone.
Bwana, wakati naanza ile mechi nikajilipua hewani.
Mm.
Nikasema kwa warm up waliofanya Simba, sijui kama watatoboa.
Mm.
Yaani sijui kama watatoboa kwa warm up waliofanya Simba.
Na hawakutoboa.
Bwana, message ya kwanza ilifuata. Mmemtoa wapi huyo mtu?
Mm.
Yaani pale pale dakika kama ya pili tu.
Mechi hata hafai bwana.
Mmemtoa wapi huyo mtu? Mtu wa ovyo kabisa huyo.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa na interpret kile ambacho nimekiona kwenye warm up.
Mm. Mm.
Simba walifanya warm up ambayo haikuwa serious. Na ile mechi hawakuichukulia serious hivyo.
Mm.
Ndio ukweli wenyewe. Simba hawakufungwa kwa sababu ni wabovu dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba walifungwa kwa sababu walifanya masiara kwenye ile mechi.
Mm.
Bahati mbaya ikaja Simba akatangulia kupata goli la Rally Bwalya.
Mm.
Sasa pale ndo nikaa kama nimefungua koki ya matusi.
Kwamba lo, mwambie sasa huyo kijana Upete.
Ai, ai, ai. Muulize huyo dogo, mmemtoa wapi?
Vipi warm up? Warm up vipi?
Warm up yake imeishia wapi? Bwana Urasa akaniambia, lakini Upete ulisema kwamba Simba wana wakati mgumu.
Ehe. Mm. Mm.
Nikamrudia, kwa warm up waliofanya Simba, siamini kama watastahimili dakika 90.
Mm. Mm.
Kuna mtu akasema, da, kweli mwanaume msimamo, lakini wewe umezidi.
Mm. Mm.
Ni ushabiki ama nini? Nikamwambia no. Anyway, nikanyamaza. Wakati half time nilipokea simu nyingi sana.
Mm.
Lakini sikuwa na wasiwasi kwa sababu yes, lakini huwa sitaki kuweka wasiwasi kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na sayansi yake ya mpira iko wazi sana.
Watu wanalalamika. Mm. Mm.
Kama hujawa serious tunakuona.
Mm.
Wakaja wakachomoa wale jamaa. Walivyochomoa, kuna mtu akasema, da, nimeanza kama kuelewa hivi.
Mm. Mm.
Wakaja wakapata goli la pili.
Wa pili.
Ilipofika dakika 70 na wakarelax, wakawa wanashambuliwa tu.
Mm.
Nikamwambia Simba wanapaswa kuwa makini sana kwenye hizi dakika kwa sababu hao wata sacrifice, hawatakuwa na cha kupoteza tena.
Mm. Mm.
Dakika 5 za mwisho walishambulia sana goli la Simba, wakapata goli la tatu, mechi ikawa imeisha.
Shughuli kama imemalizika pale. Hii ya sasa hivi unaonaje?
Sioni kitu tofauti na mpira unadunda, lakini sio kwenye tope au kwenye maji.
Mm.
Mpira una njia zake, na ukizungumzia quality, ni mara chache quality hushindwa na mechi approach, lakini tukubali kwamba wakati ambao pushing factor na pulling factor zinaweza kukufanya ukashinda mechi.
Mm. Mm.
Unaweza usiwe kwenye ubora wako, lakini pushing factor na pulling factor zikakufanya ukashinda. Pulling factor ni ile tu kutoka moyoni kwamba sisi tunataka kuishinda hii mechi.
Mm.
Pushing factor ni matokeo ya jana ya Yanga na Belouizdad.
Mm.
Yatakulazimisha tu,
Yanawasukuma bana, wananchi wamefanya balaa huku,
yani wewe hiyo siku kama unaweza ukaumia ukatoka umeshika mguu mkononi toka nao, lazima hii mechi mshinde.
na ikiwezekana umekatika.
Yani tuone kwamba umeushika hivi huwezi kutembea nao, tuseme kwamba hii mechi imekushinda.
Eh. Mm.
Lakini I do believe wachezaji wa Simba wanafahamu hizi ndio nyakati ambazo mchezaji mkubwa huwa anaapia. Tunaweza tukawa na timu yenye msimu mgumu, lakini mimi kama mchezaji nakwenda kutoa nini kwenye siku hii, na dedicate kitu gani kwenye siku kama hii.
Mm.
Na absolute Simba wamekuwa wakifanya hivyo. Kama waliweza kumstopisha Ahli kule kwake, waliweza kumstopisha Ahli uwanja wa Benjamin Mkapa, wamemfunga Wydad hapa.
Mm. Mm.
Wakati mwingine ni self motivation na mwalimu kuelewa tu mahitaji ya mchezo.
Mm.
Mimi naamini kwamba ni mechi nyingine ambayo Clatous Chama huwa anazibeba sana mechi hizi.
Mm.
Absolute.
So unaona mnyama na wananchi wakienda robo fainali.
Ndio siku za Chama hizi. So hakuna mashaka kwenye kile ambacho atakifanya na wamekuwa wakifanya mara zote.
Mm.
Ikitokea surprise ya mpira tutauheshimu mpira kwa maana ya maajabu ya mpira huwa yanatokezea.
Mm.
Lakini mara zote quality ni kitu cha kwanza kwenye mpira wa miguu.
Mm. Huwa unavutiwa na mijadala ya nani mkali kati ya Pacome na Chama, inakukwaza au inakufurahisha mijadala kama hii?
Kwenye mpira huwezi ukakwepa ushindani.
Mm.
Ingali mimi sio shabiki wa ushindani, ni shabiki wa kuwafurahia watu wote kwa ubora wao.
Mm.
Pacome sio Chama, Chama sio Pacome.
Mm.
Inawezekana Pacome ukimleta Simba anaweza asiwe kwenye ufaafu ule ambao Chama anaufanya.
Mm.
Inawezekana Chama ukimpeleka Yanga asiwe yule Chama ambaye tulikuwa tunamtarajia. Nitakupa mfano mwepesi tu.
Mm.
Haruna Niyonzima. Sidhani kama kuna mtu atakuwa na doubt kuhusu ubora wake.
Mm.
Lakini ilimchukua muda mrefu sana Simba kuanza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Mm.
Nafikiri ni zile kampeni tu za kimataifa ndio zilizompeleka kikosini. Otherwise alikuwa ni in and out.
Mm.
Bernard Morrison the same.
Mm.
Bonge moja ya dribbler. Sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kujisifu kwamba ana talent ya kuwafuata madefender miguuni kuliko Bernard kwa siku za karibuni.
Mm.
Lakini kaenda Simba, mambo yamemwendea ndivyo sivyo. Kuna muda ilikuwa ni in and out, in and out, in and out.
Mm.
So na husudu sana kipaji cha mtu, na husudu sana ubora wa mtu.
Mm.
Ndio maana mimi huwa siwashindanishi, ila nawafurahia wote.
Na kwa kuhitimisha, Abdelhak Benchikha ni mwalimu wa profile kubwa, hata katika orodha ya makocha alikuwa anawania kocha bora Afrika aliingia tatu bora, hakushinda, lakini kikosi alichokuwa nacho ameongeza wachezaji Wachezaji ambao kama Babacar Sarr, labda Fred Michael Kouablan, mchezaji kama Pa Omar Jobe, ukiacha hawa loko kama Ladack Chasambi, ukifuatilia namna watu wanavyo comment hususan kwenye page ya klabu ya Simba, ni kama kuna muda wanakwazwa. Najua mashabiki kazi yao ni kupata furaha, timu ishinde wafurahi. Kama timu haifanyi vizuri inashinda, lakini ni kuungaunga, wanaona kama inawakwaza. Unadhani wachezaji wa Simba ambao wameongezwa pengine viwango havitoshi, ama ni mtazamo wa watu pengine wanakerwa kwa kulinganisha na wachezaji wa timu nyingine? Maanake mpinzani wao ni Yanga, kwamba utakuta mnaambia bwana Yanga bwana wametuzidi wenyewe na wachezaji wanajituma, ni kama wana mashaka kama wachezaji hawajitumi, labda hawajafanya usajili mzuri. We ni analyst wa mpira, mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Huna pesa.
Una maana gani?
Usiposhindanisha kila mtu ni bora. Shida itakuja ni matarajio yako.
Ndio.
Ulitaka waje wafanye nini? Kwa mfano, siamini kama Freddy Kouablan anashindanishwa na wachezaji wa Yanga ama na washambuliaji wa Yanga, kwa sababu Yanga magoli yao mengi yapo kwa viungo kuliko kwa strikers. Isipokuwa ni kila anachokideliver pale pale Simba. Na inawezekana watu wanampambanisha na Baleke na Moses Phiri. Huwezi ukauona umuhimu wa Moses Phiri akiwepo ila mpaka akiondoka. Na yule anayekuja anakuja kufanya nini? Ni muda mfupi sana. Hawajapata pre-season na team, wala kina Baleke wamekaa na team pre-season. Ni tofauti na hawa ambao wameingia katikati ya msimu. Of course tunataraji mtu kama anaingia katikati ya dirisha dogo anaenda kuingia moja kwa moja kikosini, kwa maana anaingia kuziba ile mianya iliyoonekana hapa mwanzoni.
Na ninyi wachambuzi mna maneno yenu ya kusema mikimbio sawa, anahitaji muda, mikimbio yake inaonekana ni mtu, wewe ukiona ni watu wako sawa sawa.
Mimi huwa siamini kwenye mikimbio, kwa sababu kadri unavyokosa magoli ndivyo unavyozidi kupoteza ile confidence.
Ile confidence
Fernando Torres alivyofika kwenye klabu ya Chelsea, watu walikuwa wanasema hivyo hivyo, anakimbia vizuri kila siku anaweza.
nini na nini, lakini hafungi.
Bro, mikimbio utaifanya tu, lakini mikimbio endless product
If you don't put the ball on the net, shida.
on the net. Na mimi huwa simhukumu striker kwa magoli, huwa namhukumu the way ambavyo anawafanya wenzie pia kuwa comfortable uwanjani. Ndio maana mimi huwa siamini kama labda Roberto Lewandowski, sijui Luis Suarez ndio peke yao walikuwa bora duniani. Mimi huwa naamini hata Edinson Cavani na watu wa aina ile, watu ambao wanakusaidia wewe mwingine pia kucheza. Kuna wakati ambao striker anaweza sio anafika kwenye eneo la mwisho, lakini akawa ana hold watu, nyewe wengine mnapata nafasi za kufunga. Bahati mbaya hivyo havijaonekana, lakini tunawezaje kumhukumu mtu kwa mwezi mmoja, sijui miezi miwili? Bado ni mapema sana. Watu wameikuta timu katikati ya mashindano, inawezekana ndo wanaanza kuingia taratibu, lakini kusema ni striker mzuri sana ama sio striker mzuri sana, mimi siamini hivyo. Naamini kwenye wachezaji wa muda na wachezaji wasio wa muda. Mchezaji wasio wa muda ndo kama Babacar Sarr, kafika kaingia moja kwa moja kikosini na anaonesha kwamba kwa nini yupo kwenye kikosi cha kwanza.
Utwanga.
Sasa kuna wakati unaweza ukawa unatumika kwa sababu hatuna mtu mwingine wa sampuli yako. Yaani watu wakifikiria wanasema sasa tufanyeje? Watu wenyewe tulionao ndo hawa hawa. Basi twende. Sasa sijui kama mwalimu Abdelhak Benchikha anawatumia kwa sababu ndo alionao, lakini ninachokiamini ni kwamba ni wachezaji ambao mpaka wanasajiliwa inawezekana walifanyiwa scouting na kule walikotoka walifanya vizuri, lakini alikuwa na goli 10 plus.
Nafanya vizuri. Kama Fred Michael Zambia alikuwa ni 10 plus. Yeah.
Ni mchezaji ambaye huwezi ukadoubt kuhusu ubora wake, lakini inawezekana haikuwa riski yake pale Simba kama ilivyo watu walisajili Eden Hazard kwa pesa kubwa, kwa matarajio makubwa ya kurithi pengo la Ronaldo, lakini ikashindikana.
Lakini haikufanya kazi.
Robinho, Neymar. So kuna wakati ambao mchezaji anaweza kawa ni mzuri kwa maana ya talanta yake sio ndogo, lakini akashindwa kukupa kile kinachotokana kwa sababu labda hajawa comfortable enough.
Kwa watu wa Simba kuweni na subra. Wanasema football ni process. Pengine wachezaji wameanza chini au kupata pre-season kama anavyosema Nazareth Upete, kwa hiyo wanachukua taratibu taratibu kuingia katika timu. La mwisho, Yesu wa Nazareti, eh?
Haya ni maneno ambayo yapo kwenye Biblia. Yesu wa Nazareti, na we ni Nazareth Upete. We ni dini gani?
Mimi ni Mkristo ambaye nimelelewa kwenye Uislamu.
We ni Mkristo, umelelewa katika Uislamu.
Yes.
Kwenye commentary yako mara nyingi ukiwa unaanza unazungumza lugha ya Kiarabu. Unajua kuna tofauti kati ya Kiislamu, yani Uislamu na Uarabu.
Na Kiarabu.
Watu wengi mimi ni Mkristo. Ukisema asalamu alaikum, watu waambia mbona husemi tumsifu Yesu Kristo, unabagua.
Wananyosha.
Lakini asalamu alaikum ni neno la lugha ya Kiarabu, ni Arabic, sio Kiislamu.
Yes. Pure Arabic. Sio Kiislamu.
Umeelewa?
Yeah.
Umejifunza wapi Kiarabu? Maana kuna kitwanga kweli kweli. Hebu Yanga ndo wanataka kuingia, nataka ile feeling ya Kiarabu, tumalizie hapo ya Kiarabu. Yaani ongee Kiarabu tunatuambia umemaanisha nini?
Okay, nikupe jibu jepesi. Mimi sikusoma Kiarabu darasani. Na kama nilivyokuambia ndugu zangu wengi mie Waislamu. Hata pale nyumbani tu. Baba Muislamu, mama Mkristo.
Sasa ilikuwaje?
Kwa kila mtu alikuwa tuliwekewa tu option kwamba usikose ibadani, lakini wewe ndo utachagua unaenda msikitini ama ya kanisa.
Mazingira. Msikini au nani? Na wewe ukawa unaenda kote kote. Maana kwenye Biblia upo, kanisani umeenda na msikitini umeenda.
Sana. Mimi nimesoma, nilitoroka madrasa mapema tu. Shehe mmoja alikuwa anaitwa Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu alishamchukua mbele za haki. Alikuwa anapiga viboko balaa, yani kama watu wazima, basi ikanishinda.
Na kuna wengine wanasema huu Upete hii Kiarabu kamba hizi au Kiarabu kweli hiki?
Lakini sasa leo naiona sana.
Hujawahi kukutana na hiyo?
Sasa wewe kwa sababu upo hapa, ngoja nikuoneshe hili jina.
Kwamba bwana Kiarabu chako
Kuna huyu mtu anaitwa
Maana anambia huu Upete bwana, hii Kiarabu hiki cha Iringa nini?
huyu ni Samuel Hadari.
Samuel.
Huyu ni kipa wa zamani wa Misri.
Yes.
Nafikiri unaona.
Ndio.
Hajui kabisa Kiingereza.
Sasa mna chati yote au unachukua Google bwana? Unaandika mwenyewe?
Hii naipiga. Ndio maana nikupe mfano.
Jamani, naona chats ya Essam El Hadary, moja kati ya magolikipa wakubwa wa Misri, akichati na Upete.
Nikupe mfano. Unaona huyu Mohamed Abdel Moneim, beki wa Misri, hajui kabisa Kiingereza.
Ndio.
Hajui kabisa. Mimi sipo competent enough kwenye Kiarabu. Yaani siwezi kuzungumza kama Misri, siwezi kuzungumza kama, lakini
Lakini unajua.
tuseme ni communicative purpose. Najifunza kwa ajili ya mawasiliano. Na mpaka sasa hivi najifunza.
Kama sisi ambao Kiingereza ambao cha kuombea maji, lakini chako kama kimezidi kuombea maji, maanake paka kwenye matangazo unapiga hata dakika moja.
Yes. Yes, inaweza ikatokea kwa mfano labda naanza mechi ya jana ilikuwa ni
Yanga na Belouizdad. Hebu piga Kiarabu kwanza hapo.
Yanga na Belouizdad. Sasa labda naweza nikaanzia tu السيدات وسادة مساء الخير ونرحب مباراة الانتقام مباراة مهمة. Mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye mechi hii ya muhimu sana. Yanga Afrika jioni ya leo wanaamini ni jioni ya kisasi. Kwa hiyo naweza nikatengeneza sasa, inakuja wakati mwingine kutokana na ile tempo ambayo mimi nataka kuitengeneza ama nataka watu wa feel kitu gani.
Wa feel ya
Yes, kwa mfano naweza nikaanza labda ni jioni ambayo Yanga Afrika wapo kwenye mission maalum, walipigwa 3-0, 3-0. Leo wapo kwenye siku ya agano, wanaamini uwanja wa Benjamin Mkapa lilipozikwa sanduku la agano wa mpira wa miguu nchini Tanzania ni lazima wafanye. Mizimu ya Ben Mkapa kutoka Lupaso imetoa ubarikio wa mechi hii kupigwa hapa Salama bin Salmin. Nani ambaye anaamini wanapaswa kutoka hawa CR Belouizdad? Ni wao peke yao. Yanga Afrika kwenye imani na uthubutu usiomithilika wanaamini leo kidile mwali, kidile mwali, lazima mtu alale hapa, lazima mtu abaki hapa. Pengine wenyewe wanaweza kusema hii ni mechi ya kisasi. Al saidat wa saadat masaul heri wa marhaban bikum fi mubaratun al-intikam. Yanga Afrika wanahitaji kulipa kisasi mechi hii, wanahitaji kulipa kile ambacho kilipotea kwenye mechi ya kwanza.
Habib, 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 kam data kam.
Tawakaf ya habibi, tawakaf ya habibi. Sasa ile tawakaf ya habibi ile ni jichunge.
Wengi wanajua helwa, helwa. Basi ona helwa, helwa, helwa ya habibi ya baba.
Helwa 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 ya baba ya baba.
Ile ya baba ya baba.
Sasa ile Kuna rafiki yangu moja yupo Saudia, anatangaza Bein Sports.
Mm.
Yeye ndio ile kitu niliona kwake kwa mara ya kwanza, ikabidi nianze kuitafuta kwa nini anafanya.
Mm. Mm.
Ilikuwa mechi ya Barcelona na Bayern Munich.
Mm.
Messi ya baba, Larsontin, Larsontin, Messi ya baba ya baba, hobi ya Messi, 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 Messi.
Eh. Mm. Alafu anaweza gol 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 gol.
Goal, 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 goal. Sasa ile ya baba ni kama acha wewe, wale watu sio.
Mwarabu anatangaza mpira bwana, ni hatari.
Yaani yule mtu akitoka pale ni kama wewe umetoka marathon.
Mm. Bwana, mimi nakushukuru sana Bwana Upete, karibu sana. Mimi ni shabiki wako na nimekuambia mara nyingi, kaambia mimi nakushabikia, kazi unayoifanya ni nzuri, tunafurahi mashabiki wako. Pengine wale wanaokufuatilia ambao wako upande wako, wapo wanaopinga kwamba hujui, ni kawaida. Hana lolote bwana Upete, bwana nini bwana Upete anababaisha tu, na wana imani na watu wao wanaoamini wanajua. Lakini kwangu mimi niko sehemu ya wale wanaoamini wewe unaweza kufanya hii kazi vizuri sana. Una lipi la kutuambia sisi ambao tunakusapoti kwa kumalizia kabisa?
Kwanza ni washukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awajalie heri pia, kwa sababu kila kitu mimi ninachokifanya naamini kwamba bila maridhia ya Mwenyezi Mungu pengine nisingekifanya hivyo.
Mm.
Lakini pia niwaambie tu kwamba na appreciate sana kile wanachokifanya, kwa sababu mimi mpira sikuja kutangaza kwa sababu nataka kutangaza tu mpira.
Mm.
Mimi naamini kwenye kuinspire watu wengine. Ndio maana wanielewe tu sometimes.
Mm.
Najua mabadiliko ni ngumu kuyapokea, lakini wanielewe sometimes kwa nini naweka zile story.
Mm.
Kuna mtu anasema unapiga sana story. Ndio tofauti ya TV na radio.
Mm.
Siwezi kutangaza vile kwenye radio, ila kwenye TV nitakupigisha story kwa sababu yes, wewe unaona kila kitu.
Kwa sababu kuna support ya picha pia. Mm. Mm. Mm.
Hakuna maana mimi dakika 90 nakwambia baka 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 baka, haina maana. Lakini kama nitakwambia Victor Osimhen alikuwa anamsaidia dada yake kubeba machungwa, wanaingia katikati ya Lagos, wanaenda kuyauza.
Mm. Mm.
Dada yake akiwa ameshika kisu, yeye ndo mmenya wateja, yeye kabeba kile kidishi.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza anavaa viatu vya mpira alivyookota jalalani, alivyoenda kutafuta mabaki ya mikate.
Mm. Mm.
Tafsiri yake ametoka kwenye umaskini mkubwa,
Na leo yuko Napoli na ni mshambuliaji kiongozi wa Nigeria. Maana yake ni kwamba hata ungekuwa na maisha magumu, kuna siku usikate tamaa, unaweza ukafanikiwa.
mchezaji ghali barani Afrika. Usikate tamaa.
That's super.
Kuna mtu yupo Ifyengelezi ya Sumbawanga, kuna mtu yupo Umalila, yes.
Mm. Mm. Umalila kwetu porini bana, usisahau. Eh?
Sasa wewe umesha kuchangamsha kule, kupo mjini.
Eh?
Kuna mtu yupo labda Ukerewe, kuna mtu yupo Ukara huko, anaamini kwamba yule Victor Osimhen akafika pale kwa sababu ana connection.
Eh. Mm. Mm. Mm.
No, sio connection. Mimi ninavyokupa ile story nakukumbusha kwamba una nafasi ya kupambana.
Mm.
Ninavyokuambia Gelson Dala alikataliwa na babake, Simon Adingra babake alimtelekeza tangu akiwa mdogo, akimshauri kwamba mama yake asijifungue yule mtoto, na kukumbusha mwanaume kuwajibika kuilea familia yako.
Mm. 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 Mm.
Mtoto wako huyu unayemkataa, yes.
Sisi wakina baba tukamkataa mtu kabarasha, eh?
Yani yes, unamkataa mwanao leo, lakini huwezi jua Mwenyezi Mungu ana maridhia yake na kila mtu amemfikiria kwa namna yake.
Na kila kiumbe kinachozaliwa kina riziki yake.
Yes, kwa hiyo ni muhimu watu wakaelewa hivyo, lakini nawashukuru sana kwa support.
Mm.
Wale ambao hawanikubali pia na appreciate, kwa sababu lazima tukubali kutokukubaliana kabisa.
Eh. Na hao wapo kwa ajili ya kukusaidia ukue. Ukiwa jamii yote wanasema uko sawa, kuna shida mahala.
Kuna shida sehemu, yes.
Ukiona wengine wanakataa, maanake uko sawa.
Na kuna mwingine hakukatai kwa sababu haoni kwamba unafanya vizuri. Kuna mwingine anakataa kwa sababu wote tunamkubali yeye kama nani.
Lazima tokee mtu wa kupinga.
Yes, lakini mwisho pia ni washukuru baadhi.
Eh. Mm.
Nitaanza na Baraka Mpenja, yes, ambaye nimekuwepo.
Mie ala, nimefanyaje?
Kwa watu ambao wanataka kujua Baraka Mpenja ni nani, nenda katazame goli la Ibrahim Ajib dhidi ya Stand United msimu wa 2018-19. Nenda uwanja wa Mkapa, Yanga Afrika dhidi
Shinyanga, Kambarage Shinyanga, Mkapa, ile ya acrobatic.
ule mpira ulidunda afa akaupiga moja kwa moja.
Eh. Mm.
Mechi ile Yanga walishinda 4-3 ya Kitenge na Kindoki.
Oh, nimekumbuka. Eh.
Yes, waende wakaitazame ile mechi. Lakini pia waende wakaitazame mechi ya Simba na Nkana. Hizo ni baadhi tu ambazo zitakukumbusha kwamba kwa nini tunasema Baraka Mpenja kaishape mentari ya Tanzania. Tunaweza tukakubaliana kutokukubaliana, tukapingana pingana, lakini Mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo tutakubaliana. Wamefanya kazi nzuri watu wengi na wapongeza. Kuna watu kama kina Pasco Kabombe. Kila mtu sisi tunajifunza.
Jioni maridadi kabisa.
Yeah. Yes, kuna watu kama kina Hashim Ibwe wamefanya vizuri.
Jioni.
Sasa hivi yupo upande mwingine, lakini always na appreciate sana. Kuna watu kama kina Garibu Mzinga wanafanya vizuri sana.
Huyu sasa ni kijana mpya maridadi sana huyu.
Yes. Ayubu Hinjo, sauti ya goli wanamuita.
Yuko vizuri.
Yaani test ya goli la Swedi Mwinyi kabisa. Hivyo kuna watu kama kina Jesse John ambao tupo nao TBC. Wote nawashukuru sana na appreciate sana.
That's good. That's good.
Kila mtu namshukuru kwa mchango wake. Kuna wengine ambao wapo behind the camera lakini always wanafanya kazi nzuri, nao nawashukuru sana. Kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameshakuwa sehemu ya kile ambacho mimi nimekuwa nikifanya. Nashukuru sana na heshimu sana.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.
Bwana ni Nazareth Upete, mtangazaji barobaro kutoka TBC. Mimi ni Baraka Mpenja na hii ni Mpenja TV. Subscribe uendelee kupata habari. Na leo ni mazungumzo yangu na Upete, mambo yamekuwa bulbul. Mtangazaji hodari sana. Kwaheri, wakati mwingine.